Sema kweli haikuwa nyepesi hata kidogo, na ingekuwa fedheha kama mnyama asingefanikiwa kuingia hatua makundi. Lakini asante Mungu, wanadamu wenye roho mbaya hawakutaka, lakini Mungu mweza wa yote ametaka. Simba sisi ndio wenye makundi yetu, sisi ndio wenye hii michuano. Afrika nzima ingeshangaa kama Simba singeenda hatua ya makundi, na hakuna wa kumzuia mnyama anapotaka kuingia hatua ya makundi. Alibahatishaga tu Yudi Songo, lakini kuanzia sasa hakuna timu yote ambayo inaweza kuizuia Simba isiingie hatua ya makundi. Mnyama yupo group stage hivi sasa, tunasubiri kupangiwa mtu tu hapo, twende zetu hatua ya robo finali. Swali jingine,
Wakati mnauendea huu mchezo kulikuwa na hofu kubwa.
Semaji,
Simba ina kikosi kipya, wachezaji wapya na hawakuwa na uzoefu na michuano hii. Kilichoonekana leo uwanjani, spirit ya kupambana. Simba una malengo kufika wapi?
football ni kupambana tu. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini wakakosa ari ya kupambana. Mfano, msimu uliopita tulikuwa na wachezaji wazuri sana Simba Sports Club, lakini ari ya upambanaji ilikuwa chini sana. Safari hii pamoja na wachezaji tuliokuwa nao wageni wapya, wengine wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano ya kimataifa, lakini fighting spirit yao ni ya hali ya juu mno. Hawachoki, hawakati tamaa na muda wote wanaipambania Simba yao. Ndiyo ambayo imetuvusha kwenda hatua inayofuata. Ni watu wasiochoka, ni watu wenye mapenzi na timu yao, wanaipigania Simba yao kweli kweli. Tazama Mohamed Hussein Tshabalala anafikisha hatua ya makundi 6 katika maisha yake. Ndiyo mchezaji mwenye group stage nyingi kweli kweli, yeye pamoja na Shomari Salum Kapombe na Aishi Manula.
semaji, unazungumziaje performance ya Ateba?
Na tayari
Amefunga goli la kwanza, lakini pia la pili likataliwa na refa kwa maana ya kwamba alitafsiri kama ni offside. Mimi kwa wengine wengi walisema sio offside.
Ni offside. Mwamuzi akasema ni offside, inabaki kuwa ni offside. Huyo ndiyo mshambuliaji, na Ateba hii leo ameonyesha yeye ni mshambuliaji wa aina gani. Namna ambavyo alikuwa anaweza kuwadhibiti wapinzani wetu mabeki, namna ambavyo alikuwa anawazuia wasianzishe mashambulizi, lakini nafasi aliyoipata ameweza kufunga bao kali na goli la pili ambayo ni la offside. Lakini tazama namna ambavyo composure yake, anavyomiliki boli, namna ambavyo anaondoka na wapinzani. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Tumepata mali kweli kweli. Anavyoendelea kuzoea, tutaendelea kula matunda yake Lionel Christian Ateba.
Asante sana, lakini pia ameonekana Elie Mpanzu hii leo
Semaji,
Tumalize.
akiwa jukwani hapo.
Elie Mpanzu ni mgeni wetu katika mechi ya leo, amekuja kutazama mechi, lakini niwaambie tu ya kwamba tupo katika mazungumzo ya mwisho kabisa ya Simba Sports Club na Elie Mpanzu pamoja na klabu yake. Tukimaliza hayo mazungumzo, Mpanzu atakuwa ni mchezaji halali wa Simba Sports Club, na kwa sasa tumefikia asilimia kama 80.
swali la mwisho. Swali la mwisho.